Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu watazamaji popote pale mlipo duniani, naomba nyote munisaidie niweze kumpata kijana huyu aliyejulikana kwa jina la Miraji Ali Abdallah. Kijana huyu nimeona ameitwa na viongozi wa Kikristo katika kanisa ili kumshukuru kwa usamaria mwema alioufanya wa kuokoa watu katika ajali. Hakuwapiga picha, hakuwa search, hakuwaibia.
Taje kijana wetu mmoja anaitwa Miraji Ali, kama yupo hapa ndani. Naomba Miraji, mahali popote ulipo, walau upunge mkono. Huyo namwombea baba mchungaji tumruhusu, kwa sababu katika dunia yetu tulio nayo, bahati mbaya nadhani yuko nje. Huyu kijana ndiye alishika damu za hawa wote kuwatoa kwenye gari iliyokuwa imejikunja, akawa anatoa mmoja mmoja. Sofia akamshika mkono akaniambia, akamwambia, usiondoke, usituache, hakikisha umetutoa humu. Huyo mtoto hakuwahi kuondoka kwetu mpaka leo tunaondoka naye kwenda Tanga.
Wenzetu walimuita ku appreciate alichokifanya, lakini mimi kama sheikh, kama dai ninayelingania katika Uislamu, nimeona huyu ni kijana wetu, Muislamu wenzetu, anastahiki zaidi kupongezwa na sisi Waislamu kwa sababu ametuwakilisha vema na kueleza ulimwengu mahasinul Islam, mazuri ya Uislamu na tabia njema za Uislamu.
Tafadhali Miraji, ambaye umefanya kazi ya Usamaria, moyo wa subira na roho ya utu, ni heshima kubwa, na sisi tunataka kukutambua katika hadhara hii kwa heshima hii ambayo umefanya. Tuna historia ya vitu vingi, wengine wanapigaga picha, wanapiga picha kwenye tukio baya, lakini Miraji, njoo hapa mwanangu, njoo. Mungu akubariki sana. Asante sana, naomba usimame hapa. Kwanza tunakushukuru.
Miraji Ali Abdallah, popote pale ulipo Tanzania hii na kutafuta mimi Sheikh Kishki, tafadhali naweka katika video hii nambari za makatibu wangu, katibu mkuu na msaidizi wake. Piga namba yote katika namba hizi ili wakulete kwangu. Asanteni sana na chonde chonde nisaidieni kusambaza klipu hii. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.